Kwa nini hapokei simu yangu? Swali hili ni swali ambalo lilibadilisha mtazamo wake. Yuko wapi na anafanya nini? Ni swali lililochangia haya yote kutokea. Unajua, swala hili limegawanyika katika pande tatu, na kundi la watu wengi ambao wanamlaumu ni kwa nini alimpiga risasi mkewe, lakini kuna kundi la pili ambalo wanasema yumkini mkewe alikuwa na makosa kwa sababu jamaa hakuwa chizi, alikuwa na akili timamu kabisa. Alafu kuna kundi la tatu ambalo halina upande. Sisi tupo tu tunasikiza pande zote mbili, lakini swali linabaki pale pale kwamba ni kwa nini alimpiga risasi mkewe ambaye alikuwa anampenda, ambaye alikuwa anampenda, ambaye alikuwa anampenda. Najiuliza swali ambalo hakuna anayeweza kunijibu. Hivi mwanaume mtiifu kama huyu anapata wapi nguvu ya kunyanyua bastola na kumpiga mkewe risasi? Nilimsikia mtu mmoja anasema jamaa labda alikuwa na wivu kupita kiasi, lakini ukiwa na wivu na mtu si ina maana unampenda, si ndio? Ngoja nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano umenunua Lamborghini moja nzuri sana na imekugharimu sana, yaani hata utamani mtu aiguse. Siku moja gari yako ikagoma kuwaka, hivi unaweza kuichoma moto eti kwa kuwa imegoma kuwaka? Hivi unasubutuje wewe kuwa chanzo cha mtu unayempenda kuumia? Mfano, una sahani moja ambayo unaipenda sana na hutaki mtu mwingine aitumie zaidi yako. Mara siku moja unapewa taarifa kuwa ile sahani yako unayoipendaga imetumiwa. Unarudi nyumbani haraka, unaikuta sahani yako ipo kabatini safi. Unaweza kuitoa kabatini na kuivunja eti kwa kuwa ilitumika na hukuiona kipindi inatumika. Kuna mtu ananiuliza, hivi ni kwa nini nawazungumzia wanawake alafu nawafananisha na vyombo pamoja na magari? Ngoja nikupe jibu moja rahisi sana. Akili ya mwanaume ipo kwenye kumiliki na kutawala. Mwanamke ukishaolewa na mwanaume, wewe ni miliki ya mumeo, na ndiyo maana mwanaume akiwa na safari anatoa taarifa kwa mkewe, lakini mwanamke akiwa na safari anaomba ruhusa kwa mumewe. Mwanamke ni miongoni mwa vitu vya thamani sana mwanaume anavyovipenda na anaamua kumiliki. Maana kwa mfano, umependa nyumba nzuri, utatamani uimiliki. Ukipenda gari zuri, utatamani ulimiliki. Na mwanaume akipenda mwanamke mzuri atatamani ammiliki. Haya, hebu tuendelee. Najiuliza ni kwa nini mke hakupokea simu. Nimesikia kwenye simu ya mwanamke miss calls zilikuwa zaidi ya 40. Najiuliza alikuwa anafanya nini? Nilimsikia dada mmoja anasema mke alikuwa busy sana, hata kula vizuri hakula siku hiyo. Ni sawa, lakini hivi simu inavyoita mara zote hivyo haikukeri? Okay, sawa, tuseme umeweka vibration, lakini hauwazi kuhusu mumeo atakuwa anakutafuta muda huo. Mbona dunia imekuwa rahisi sana siku hizi? Kwa nini usifungue WhatsApp ukampigia video call ili umshushe tempa, alafu aone jinsi ulivyokuwa busy? Na kama sio mbali, ni kwa nini usimruhusu aje ili azilishe kama kweli upo busy kiasi hicho? Kuna mtu anaweza sema eti hayo sio mapenzi, mapenzi ni kuaminiana na sio kuchungana. Hivi waliosema abiria chunga mzigo wako walikuwa ni machizi? Mfano umetokea upo kwenye gari la abiria afu una begi lina pesa nyingi, utaliacha tu kwa kuwa hakuna kulichukua, ama utalikumbatia kwa sababu unajua kile thamani yake? Sasa mke ama mume ama mpenzi ni zaidi ya hilo begi la pesa. Yote kwa yote, hisia zinawafanya watu wengi wanapotea kwenye dunia. Sio mbaya kuhisi, lakini hisia isiwe jibu. Hisia iwe njia ya kupata jibu sahihi, na hakuna mtu mwenye haki ya kutoa uhai wa mwenzie. Sote tuna haki ya kuishi.
Kuishi ni haki ya kila mmoja. Kama umemshindwa, umeona tabia zake haziendani na wewe, mrudishe kwao wakamfunze tabia njema.